Na ile ya kwanza sikuitumia sawa.
Mm.
Kwa hiyo nikaa nimetumia kwa vurugu kwa sababu ya kupaniki. Na ile ya pili sasa ndo nikaitumia tumia.
Mm.
Lakini hii niyo ninayoitumia sasa hivi sasa ndio nimefuata utaratibu. Sababu nikanipunguza pressure.
Mm. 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 Mm.
Punguza pressure na nini. Kwa sasa hivi ndio naitumia vizuri sana.
Mm. Mm. Hii ya sasa ambao unasema unaitumia kwa umakini hadi leo imefikia hatua gani?
Yaani ya sasa hivi dokta, nilio nimebakiza kachupa kamoja.
Na kachupa kamoja.
Kachupa kamoja katika chupa zote.
Mm.
Nimebakiza chupa moja tu.
Na huyu mwenzako ambao mnaishi naye nyumba moja, vipi naye afya yake?
Yaani mke wangu.
Mm.
Mke wangu afya yake kwa kweli hajaonyesha dalili ya aina yoyote.
Na hujaweza kumwambia chochote,
Sijamwambia chochote na wala sijashiriki naye lolote. Nimemwambia bado najisikia naumwa, kuna kitu nimeambiwa na daktari nitumie kwanza hizi dawa nisiweze kuingia kwenye mahusiano, kwenye kushiriki kwanza.
hatima yake itakuwa nini?
Hatima yake sasa dokta, ndio changamoto ambayo ninayo hiyo, namna ya kumuingia sasa mwanamke ndani, kumueleza kwamba kuna moja mbili tatu. Ndio hiyo changamoto ambayo inanikuta hiyo.
Umezaa naye watoto wangapi?
Ninao watoto wanne alafu asiye na ujauzito.
Ana ujauzito sasa hivi. Mm-hmm.
Ndio.
Na huyu ambao unahisi kama akakuambukiza, yeye ndio umeshamkimbia kabisa.
Yaani yule sasa, unajua yule aliondoka.
Mm.
Aliondoka mosi. Yaani baada ya kuwa na namba nilifuta hapo hapo. Sikutaka mawasiliano tena.
Mm. Kwa nini hukumsaidia sasa? Kwa sababu
Nilifuta kwa sababu nilipanic. Yaani wakati naifuta hata ile mimi na wewe sasa tulikuwa bado hatujapata mawasiliano.
lakini si umempangia, umesema
Huyu sasa niliyompangia ndo tu sasa ndo tunaanza
huyu ndo ambao ulitaka kuwa naye, ambao ndo umeshampangia na kila kitu, ndo kaanza kupima, ndo kagundua hii kitu, sio?
nilitaka kuwa naye. Ndio ikagundua
Mlikuwa bado hamjakutana.
tulikuwa bado hatujakutana.
Okay.
Yaani ndio tulikuwa mmeanza sasa kujiandaa ili tutengeneze mahusiano mazuri.
Mm. Mm.
Sasa ndio ikakutana na changamoto hiyo.
Shinyanga. Hapa kuna madini gani na madini gani hapa?
Hapa kuna madini ya nani ya almasi.
Almasi.
Almasi na dhahabu.
Mwadui kule.
Dhahabu inapatikana Mwadui, nani almasi inapatikana Mwadui, Shinyanga mjini, alafu Shinyanga pembezoni, alafu hii dhahabu inapatikana Kahama.
Mm. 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 Kahama. Kama pamechangamka sana.
Kahama pamechangamka. Pamechangamka sana. Lakini bado sasa najisikia dokta kama hii mishipa bado hii ya kichwa kilishaacha kuuma na ule upele ulishakatika, yani kifupi ni kwamba bado tu kama kwenye kichwa bado kizito.
Mm. Mm. Mm.
Kichwa bado kizito, hakijakaa kwenye uhalisia inavyotakiwa ikae. Lakini kabla sijapata hii tukio nilikuwa niko sawa, lakini nilipopima tu nikagundua niko hivi, yani vitu vyote vikaanza, viungo vyote vikaanza kufeli. Yani vyote sasa vikaanza kufeli, kila kitu kaanza kuharibika.
Mawazo yale. Lakini sasa kilichobakia ni kichwa tu.
Kichwa tu, yani imebakia hii kichwa, na sometimes kinauma, sometimes kinakuwa kiumi, ila kinabaki kuwa kizito.
Sasa ulisema umetumia dawa vizuri, hebu nihadisie umetumiaje dawa mwanzo mpaka mwisho, na kila time, yani muda huu ulitumia hivi, muda huu ulitumia hivi mpaka mwisho.
Yani kwa mfano kama ile ya saa 2 natumia kama saa 2 kamili.
Anza mwanzo, yani asubuhi nikiamka nafanya ABC.
Na asubuhi ninapoamka, mwanzoni nilikuwa sinywi maji asubuhi nikiamka. Sasa baada ya kuendelea kusikiza maelezo, nikaa naamka na kunywa maji lita 1. Na kama wiki moja ninapokunywa maji hayo asubuhi nikiamka.
Ina maana dawa ulitumia bila kunywa maji umeanza baada ya lita 1.
Mchana napo najitahidi kunywa mpaka na kunywa mpaka lita 3 kwa kubalance, kunywa mpaka lita 3. Alafu inapofika ile saa 2 usiku, kwa sababu sometimes natoka kazini nimechelewa, ninatumia saa 2 na unajikuta saa 2 na inagusa mpaka na robo. Kwa hiyo unajikuta katika kukuta hiyo inabidi nifanyeje? Inabidi na kunywa hiyo saa 2 na robo na hiyo saa 3. Hiyo saa 3.
Sasa labda lugha maana ya Kiswahili nacho ni kigumu. Saa 12 asubuhi unakunywa maji, saa 1 kamili unakunywa chai, saa 2,
Nakunywa maji. Alafu saa moja nakunywa ile ya chai. Saa 2 nakunywa ile 409.
saa 3,
Saa 3 nakunywa 45.
alafu
Mchana saa 9 nakunywa. Natembeaga nayo kabisa hii hapo, huwa naifunga kwenye. Nafungaga hii. Huwa natembea nayo. Inapofika mchana naenda kwa mantilie nachemsha, ninakunywa. Na jioni ni hivyo hivyo.
Na jioni ni saa 1, saa 12 jioni unakunywa maji.
Ni hivyo hivyo. Saa moja daktari anachelewa kutoka kazini, huwa inazidipo kidogo mpaka inafika saa 2 kasoro ndio nakunywa ile ya chai.
Sasa labda nikupe faida moja kwa hizi dawa za hospitali.
Ndio.
Kama utachagua saa 3, basi uhakikishe ile ile saa 3 unatumia. Ukipitisha mida, maana yake inawezekana isikusaidie. Sasa kwa jinsi ninavyokuona, ni vizuri ukaheshimu muda ili ukawa huru. Lakini ukiendelea kupishapisha muda, kwa sababu vitu tumevitengeneza kwa mahesabu kabisa, havikutengenezwa tu kama vile mtu anajinywea na kunywa, hapana. Yaani kwa muda fulani mpaka muda fulani kitu fulani kitakuwa kimefanyika, muda fulani mpaka muda fulani kitu fulani kitakuwa kimefanyika. Sasa ukipitisha ile mida unavuruga yale mashambulizi.
Navuruga na mashambulizi.
Kwa hiyo mtu utatumia dawa muda ambao ulikuwa hautakiwi kutumia dawa. Kwa mfano hapa tuna dakika 8. Unaona kipimo, kwanza damu yako bado nzito, alafu kipimo kimekatika. Inabidi kesho tena, sio kesho ndio siku yangu ya mwisho kukaa hapa Shinyanga. Nitaenda kesho saa 12 kamili, no, saa 11 jioni inabidi nikupime tena tena tena, alafu hiyo ndo niende zangu.
Jioni. Sawa.
Kwa hiyo mimi ningekushauri jitahidi sana, hata kama una mambo mengi, lakini ikifika ile time ya kitu fulani, hebu kifanye, kwa sababu sipendelei mimi kuona mgonjwa anatumia dawa miezi 2 3.
Sawa sawa.
Hii kitu kwa kweli mimi hainifurahishi.
Ndio.
Kwa sababu mnakuwa mna mawasiliano, mnakuwa na muda na nini, mtu atibiwe apone aende zake na uendelee na mambo yako. Lakini kama mnatibiana miezi 3, 4, 6, hii kitu changamoto.
Inakuwa ni changamoto.
Alafu Alafu umeshasema asilimia kubwa mwili umeanza kukaa sawa, imebakia kichwa.